Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha NRA Frederick Munuku amesisitiza kuwa chama hicho kitaandaa mkutano wa wajumbe ambao umeratibiwa kufanyika mjini Busia Ijumaa ijayo, licha ya kuibuka mvutano baina ya viongozi wa chama hicho. Akiongea mjini Busia wakati wa maandalizi ya mkutano huo, Munuku amekiri kuwepo na malumbano baina ya baadhi ya viongozi wa chama hicho, japo mkutano huo umenuia kutafuta suluhu la kudumu.
Tina, mebaki nyuma.
Wanakuanga hivyo.
Vurugu iko, na kwa sababu ya hiyo vurugu ndio hii NDC ikaamrishwa kwamba iwezwe kuandaliwa na ule kiongozi wa mkubwa wa ORPP, kwa sababu hii NDC ndio inatakana iweze kumaliza huo mgogoro na kuwateua wanachama halisi ambao wataongoza chama kwa miaka 5 ijayo. Kwa sasa watu wa kutoka kwa ofisi ya Senate wamekuja kwa mkutano wetu tukiwa na afisa wa polisi wa serikali, mkutano wa security, na waka confirm ya kwamba senator hayuko, haegemei upande wa mrengo wowote. Chenye naweza ambia Senator Okiya ni kwamba yeye ni kiongozi ambaye anapita kiwango cha kutumiwa na watoto wadogo. Anatakana aregeshe ukomavu katika, akuwe katika ile kikundi ambaye anaregesha ukomavu katika hii chama. So tunamheshimu na sina kitu yote personal against Senator Okiya. Kile ambacho anafanya kama kiongozi wa chama ni kurudisha uongozi bora katika chama ambacho kilikuwa kimeanza kuyumbayumba. Na nafikiri kwa sasa uamuzi mkuu ambao tulipata kama chama ni uamuzi wa kutoka kwa Registrar of Political Parties, ambaye alifanya uamuzi wake akasema kulingana na migogoro ambayo imekuwa kwa chama hiki, anaamrisha NDC ifanyike kwa siku 90, within 90 days NDC ifanyike na viongozi wa chama wateuliwe. So nafikiri hiyo inaendelea. Mtarajie NRA ambayo iko na face mpya, mtarajie chama ambacho wananchi wanaweza kiamini na kujua kwamba hiki ndio chama cha mwananchi wa chini kama anataka kusimama na kutafuta uongozi katika nchi.
Chama cha NRA kimefunguliwa kwa kila mmoja, wamama, wanawake wote tunawakaribisha. Mimi ndiye women leader na niko tayari kuongoza wamama na ku make sure ya kwamba wamama wanatambulika na pia wanapata cheo katika vyama ndio tuweze kuendeleza uchumi wetu wa Kenya.
Ningependa kuambia aspirants wengine wenye walikuwa kwa hii party na hata wale wenye walichaguliwa, njooni Friday tupatane pale NDC, tufanye mambo yetu pia kwa utaratibu. Chama haikuwa imejipanga. Chairman amesema tunataka kufanya nini? Kuweka mpangilio katika chama. Chama ilikuwa ndio, lakini ukitaka kujua before elections tulikuwa tuna meeting ngapi? Mbili peke yake. Na hiyo si chama. Chama inatakana ikue ile organ ambayo inafanya nini? Inashika kila mtu.
Na mtazamaji, shughuli ya kusambaza dawa za kukabili kichocho na minyoo katika ukanda wa Nyanza na kaunti kadhaa za magharibi ya Kenya imeanza rasmi hii leo siku ya Alhamisi.